السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا، لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا، واهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا، فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان، وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلي وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا، والحمد لله رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadla za Mola na rahma yake Mola, fabidhalika, kwa hizo mbili fadla yake na Mola, na kwa fadla zake na rahma zake Mola, faliyafrahu, tufurahikie rehma kama hizi. Na Qur'ani aya utafsiriwa kwa aya zingine. Mola katika Al-Qur'anul Karim atuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa rehma inayokusudiwa hapa, tukienda katika aya nyingine tutapata kuwa rahma ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vipi tusiifurahikie rehma kama hii ikiwa wakati wa kuzaliwa kwake kulipatikana mambo ya ajabu, mambo makubwa yaliyotokea katika milad ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na haya yathibitishwa na masahaba walipoeleza Sayyidina Al-Abbas baada ya vita, watu kutoka vitani, hali ambazo ni dhiki na balaa, lakini katika kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, min qabliha tibta fi ad-dhilal wa fi mustawda'in haythu yuqsafu al-waraqu la basharun anta wala mudghatun wala 'alaqu, mpaka akafikia wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at binurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika an-nuri wa fi ad-diya'i wa fi subul ar-rashad nahtariqu. Sayyidina al-Abbas alielewa uzito wa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume aliposifiwa mazazi yake hakumwambia yeye tosha hapo ulipofika, ama nyamaza usinisifu mazazi yangu, lakini Mtume kabla ya hapo alimwombea dua, akamwambia la yufdillahu fak, Mola hatolikizi kanywa lako, bimaana hatolifanya baya kanywa lako. Na sisi hapa tumemfurahikia Bwana Mtume, twasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Huu ni mwezi alozaliwa Bwana Mtume, lakini leo tarehe 1, kesho leo tayari shaingia magharibi, itakuwa tayari tarehe 1, lakini bado tuendelea kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sikusimama ila ni kufuata amri ya mashekhe zangu, na wala sikujiandaa kuongea katika sehemu kama hizi, katika wanazuoni walioko hapa, maulama na wachaji Mungu, ila imtithalu al-amri khairun min al-adab, ama imtithalu al-amri min al-adab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan li rabbin kad khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajin. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Akadu alf matruban tahta arjuli man marru bi taybatin min shawqi wa min nahami. Akadu hatta hadithin unkiruhu ma lam yakun fihi dhikru al-Mustafa al-alami. Ya sayyidi hal ahabba an-nasa sayyidahum kama uhibbuk la wal haqqu mil'u fami. Aqsamtu billahi ma fil qalbi ghayrukum al-hubbu ya sayyidi yajri huna bidami. Muhammadun anta nuru nuri fi ghasaqin wa anta ya sayyidi bad'i wa mukhtatami. Amma ba'd.
Maashara alhadirin, tumesikia yaliyoelezwa na ndugu yangu, na inshallah na mimi kufuata amri ya sahib maqam Said Muhdar, kwa amri yake na mimi nitaongea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniafikia. Sote twajua tuko kwa hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabaan sisi watu wa Maulidi au watu wa tarika Ali Baalawi, katika swala zetu au tukiwa katika jalsa utasikia ratib al-Fatiha, tia Fatiha, wa ila hadrati nabi wa ila hadra. Fama maana al-hadra? Hii hadra yamaanisha nini? Al-hadra ni ambapo watu wanapokusanyika na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Imam Ali bin Muhammad al-Hussein al-Habashi katika kueleza maana ama kutaja hadra, ukiangalia milango yote ya Simtud Durar karibia yote imetajwa hadra. Fa subhana alladhi abraza min hadratil imtinan, ya kwanza. Katika mlango wa 4, wabaqiyat rayatuhu fil kauni manshura ala mari al-ayami wash-shuhuri was-sinin da'i at-ta'alluqi bihadhihi al-hadrati al-karima, ya pili. Na ukiendelea mbele na mbele na mbele kumetajwa hadra, kueleza kuwa hadra ni pale unapokuwa mbele, muwajahatul muazzam. Al-Imam Rahil aeleza katika kitabu chake cha An-Nafaisu ad-Durar, kama sijakosea, An-Nafaisu ad-Durar fi sharhi Maulid Simtu Durar, katika kufanya sharh Al-Imam Rahil Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bid aeleza sharhi yake katika miongoni, ameeleza kwa urefu, lakini katika miongoni wa sharh asema hiya makanu muwajahatul muazzam. Hadra ni makan, yani ni mahali unapomwelekea mtukufu au mheshimiwa. Kwa hiyo sisi sote tuko katika hadra ya akramul khalq, afdalul khalq, ambaye ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasawur tu kwa akili yako, ukiwa katika hadhra ya mwalimu wako au shekhe lako au mzazi wako, uko katika hali gani? Ha? Uko katika hali ya heshima ya juu, kuwa uko mbele ya ima mkubwa wako au ni shekhe lako ama ni mtu ambaye amekuzidi. Kaifu ukiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa katika hadhra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe na adab. Na miongoni mwa adabu alhadra, kitu cha kwanza ni nyingi, lakini nitataja vitu vitatu. La kwanza ni tusafishe nyoyo zetu min alhiqd walujub walhasad walfitan wa min kulli shar. Nyoyo zetu tuzisafishe kutokamana na hasad na chuki na ujub na kibri na ain. Na kabla na baada ya kusafisha nyoyo zetu, na tuhakikishe kuwa nguo zetu pia tunazokuja nazo ni safi. Kwa sababu ya nini? Huwezi kuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa ilhali wewe ni mchafu wa moyo, ni mchafu wa nguo, ni huna tahara, kisha waja kwa hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Nabii Allah Musa, alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuita katika hadhara yake, alimwambia nini? Fakhla'na alayka, vua viatu zako. Kwa sababu viatu mara nyingi vina najisi. Huwezi ingia katika hadhara na ilhali una najisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia fakhla'na alayka, kwanza vua viatu vyako. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukikusanyikia katika hadhara yake ni lazima tuwe wasafi wa moyo na nguo zetu. Kitu cha pili, ilkau sam'i, kuhakikisha masikizi yako uwe watulia, wasikiza yale yanayosomwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uwe na uko hadhir. Kwa sababu ya nini? Uko mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Musa pia akaambiwa nini? Fastami' lima yuha, sikiza unachoteremshiwa, unachoambiwa. Kwa hiyo ukiwa katika hadhara lazima uwe na utulivu, uwe hadhir, wasikiza yale maneno. Na wallahi lau ukayasikiza yale maneno na ukayafahamu ya mabwana wakubwa kama al-Imam Ali al-Habshi, basi wallahi yale maneno yaweza kukuliza kwa ule uzito wa maneno kama yale. Na watu kama hao ndio waliomjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia adabu ya mwisho Ni idamatun nadhar. Nimesema nitataja tatu kwa sababu ya wakati nitataja tatu. Ni nyingi lakini nitataja hizi tatu kisha nitakaa nipeane maiki kwa Said Muhdar. Kwa hiyo adabu ya mwisho ni idamatun nadhar. Pale unapokaa uhakikishe huangalii huku, watakuwa kuona anaingia nani, anayetoka nani, angalia kule, angalia kule. Huko ni kukosa adabu na hadra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiwa katika hadra kama hizi, anayetajwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalq, akramul khalq, ni masahaba wamekaa naye wakawa ni wenye kumtumikia kwa sababu wajua daraja yake. Na mimi na wewe leo tukusanyika katika hadra kama hii, basi tuwe na adabu, tujue kwa twamwelekea al-muazzam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi sikusimama isipokuwa ni imtithalul amr. Kwa hiyo nitasimamia hapa. Wa shukran lihusni istima'ikum wa as'ada Allahu awqatakum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.